Kauli mbiu ya kutambua changamoto za kila siku za wananchi na azma ya kuwaleta watu wa matabaka mbalimbali kusukuma gurudumu la chama kipya cha Jubilee ilishuhudiwa katika jumbe zilizolenga makundi mbalimbali.
She credits Orchid's success to the steadily improving business environment.
Vijana ambao katika uchaguzi uliopita waliahidiwa kuwa maisha yao yataimarishwa chini ya serikali, wakitoa ushuhuda kuwa ahadi hiyo ilitimia.
I am 25 years old. I am proud to be in business with the government of Kenya.
I've managed to have a turnover of 25 million in one financial year.
Haya kupitia kuanzishwa kwa hazina ya vijana inayotajwa kama ambayo imebadilisha maisha ya watu wa kawaida na hapo kutimiza ahadi ya ajira kwa vijana.
There's a special percentage, that is the 30% that the youth.
Mimi binafsi nashukuru kwa sababu nimekuwa naweza kuinspire vijana. Vijana wengi unitafuta kuja kujua vile nilianza.
The government, through the Youth Enterprise Fund, has bestowed upon me an opportunity to have the best life I would wish for in this country.
Sekta ya jua kali ambayo inahusisha vijana wengi wanaojitafutia mkate wa kila siku pia ikilengwa hapa.
Infrastructure, mabarabara tumejengewa, magari zetu hatuchukui ile maintenance cost haziko juu, maintenance cost zetu zimekuja chini.
Kadhalika kuwainua akina mama kupitia kitita cha shilingi bilioni 18 kinacholenga makundi kama hayo ambayo yalikuwa yametengwa na sasa kuweza kujiendeleza. Akina mama hapa wakitambulika kama ambao nafasi yao katika siasa haitakanyagiwa chini.
That as the women of Jubilee, we are not going to be flower girls in this big party. We want to be on the decision-making table of Jubilee.
Kadhalika walemavu wasikose nafasi yao.
Mimi nilifaidika na hiyo pesa ya wazee.
Mradi wa kuhakikisha kuwa wazee waliotelekezwa wanapata ulinzi wa kifedha wa serikali pia ikiwa mojawapo ya mikakati ya Jubilee. Safari ya kinyang'anyiro cha mwaka 2017 ya chama kipya cha Jubilee itaanza rasmi hiyo kesho. Chama hicho kikijitaja kama ambacho hakibagui na kwa dhamira yake ni kuwaunganisha Wakenya wote kwa manufaa ya taifa. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.